Growing up in a village that seemed to be engulfed in darkness, a place where no one seemed to care, a place with no hope for the future, George felt like his life was those useless envelopes sealed and tossed away to the wild world. Is there any hope for such an inutil, poor and uneducated village boy?
George has been a destiny helper, a dad to many, not only me. And I thank God. We have walked through many paths. My role, I take care of kids. I'm a caregiver. I'm like an elder sister to them. So when it comes to counseling, I talk as an elder girl. And I cook, I clean, and wash the clothes.
Si tunamfahamu kaa baba yetu, anatupenda, hata kwa any challenges, ako there for us, haezi give up on us, na tunampenda sana.
I'm the founder of Promise Giving Organization. Promise Giving Organization is a non-profitable community-based organization. Mostly we are dealing with the vulnerable community. We are dealing with vulnerable children, vulnerable youths, and vulnerable women. We have programs that we normally do in the organization. The first one is rescue center. We have our rescue center. In our rescue center, we have 150 children that we do care. We do take care of them. In terms of the first one, we give them feeding program, and feeding program that is the breakfast, lunch, and supper. Then we take them to school because nothing we can give them apart from education. So we make sure that they go to school and wafike mahali penye wanaweza. In terms, kila mtoto wako tofauti. Kuna wale wenye wako na neema ya kusoma, kuna wale wenye hawana neema ya kusoma. But ukishakuwa baba, mpaka ujue how to accommodate all of them, because ukianza kuweka favoritism itakuja kuwa shida upande wa mtoto. Anaona kwa sababu mimi ni mjinga ama mimi sina neema ya kusoma au sifai. But we normally treat them all equal, because when God gave me this vision, alinionyesha sana sana what normally children lack. Many people say that they normally lack food, accommodation and etc. But that is not the real thing that normally children lack. Children lack, what they normally lack is parental love. So if you can give them the parental love, then you can win them.
George Onyango is a true testimony of what poverty is and what it is capable of doing to a human being. On the other hand, he knows and believes that every area of trouble gives out a ray of hope, and the one unchangeable certainty is that nothing is certain or unchangeable.
Mimi ni mtoto wa sita in our family. Mama alizaa watoto wa tisa. Yes, then mimi ni mtoto wa sita, na kwa hao watoto sita ndio sasa I can bring it to you, mwenye amefika high school ni mimi peke yangu. So you can understand it. Unapata kama my primary school nimefanya class 8 mara 4. I did it, napita, hakuna mwenye ananipeleka secondary school. Ninakuja nina repeat. Kutoka class 3 mpaka class 8 nimefanya kama nauza miwa, nauza makaa na nauza kuni. So tukitoka shule na make sure nimebeba, tunapeleka sokoni, tunauza na mam mpaka saa 3 ama saa nini. Saa zingine Nimeenda na school uniform. Hakuna school, hiyo school uniform imeraruka, nimeenda na nimekuja hapa hakuna nguo. So kenye niko nayo, so hiyo school uniform ndio ninabeba nao miwa kwa kichwa mpaka sokoni. Then nikifika sokoni tunauza, because sokoni tunafika kitu kama saa 12. Unauza saa 12 mpaka saa 1. Safari inaanza tena inarudi nyumbani. Hiyo ndio chakula, kama ni unga unanunua, kama nini. Saa zingine kuna siku yenye nakumbukanga tulienda huko sokoni, mvua ilinyesha, ilitupiga na gorogoro moja ya unga. Unga yote ikakuwa ikatani, ikakuwa maji. Niko na school uniform, kesho ni shule, hiyo school uniform yote imenyeshewa, kesho unarudi shule. So unapata kama that background is, it was not nothing. Hata nyumbani kama walikuwa wanataka kupeana example ya watu wenye wanateseka ama kwa class, mimi I was among of them.
What could be worse than knowing what you want or need for a breakthrough and then being reminded that you can never have it? It was one of a hell of a lifestyle, but he knew pretty well that when things go wrong, you don't have to go down with them.
Kufika Nairobi, I was called in a very good job in the area. Na nikaona shida zangu zote sasa inaisha. So kuingia kwa in the company interview, nikapita interview vizuri. Sasa aliniomba ID ile sijui afanye nini, but my real uncle akaingia. When my uncle akaingia, nikaona signal. Kumbe my uncle alikuwa hiyo post alikuwa anataka kupea mtoto wake. Then mimi nililetwa na brother yangu hapo. So signal toka nje nje kwa gate, hivyo ndio I lost that job. Nikarudi. By then nilikuwa nakaa Kayole, Soweto. So wakati nilirudi huko nikajikuta Marikiti. Marikiti, wakati niliingia Marikiti nilianza kukua, kubeba mzigo na kupelekea stage, unanipea 30 yangu 20 yangu vile tumeelewana. Specifically nilikuwa nafanya department ya kitunguu. So customer akinunua kitunguu nambebea kupelekea kwa stage. Kuna nini yenye sitawahi sahau. Unajua town sikuwa najua vizuri. So kufika hapa nikapanda gari asubuhi kufika town. So naangalia network nipate Marikiti iko wapi. Nikajikuta nimeshikwa. Kushikwa industrial area. Industrial area nikapelekwa Makadara. Makadara bla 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 bla, nikapelekwa prison, maximum prison. Nikafungwa 3 months. Waliniandikia touting, ni kama napigia abiria kelele. Ruiru kufungwa siku nilifungwa 3 months, fine ya pesa ngapi? 2,000. Lakini hakuna hii 2,000. So kuna my brother akaanza kunitrace. Kuna brother yangu nilimpigia simu nikiwa Makadara, nikiwa Kamukunji, nikamwambia brother, nimefungwa, nimeshikwa, lakini hawa wanataka 500. Ile wananiambia sasa kaa tu hapo, tumejua mahali penye uko, sisi tulikuwa tunadhani umekufa. That was the disturbing message yenye nilipata kwa my brother. Hapo asubuhi tukapelekwa, kupelekwa maximum, ndio wakaanza kunitrace, wakakuja wakanipata kama nishafanya kazi siku ngapi, siku 3. So wakatoa kwa that, nilikuwa nafanya kwa kila siku 70 bob. So wakatoa hiyo siku 3 210, wakalipa 18 1790. Nikatoka. Sikuchoka, nikarudi pale pale market. So nikaanza kubeba mzigo, kubeba mzigo. The first promotion yenye nilipata ilikuwa ya kuwa. Kuwa inatoka kwa language ya Kikuyu. Ina kuwa ni kama beba, beba. So that is how kuwa. Sasa ni watu wa kubeba mzigo. So nikaanza kubeba mzigo. Ukikuja na kuongelesha vizuri na kupelekea kwa stage, unanipea hivyo. Kuna siku nililipisha mzigo stage ya Koja, sijui Koja iko wapi. So alinunua neti mbili kubwa, neti mbili unajua kilo 50 50, so ni kama kilo 100. Wakati aliniambia nadhani ni hapo bus station, nikaweka kwa bega. Sasa tunaenda, tumepita bus station. Anaenda huyu, nikamwambia sikuwa najua, na unajua mwili yote inatoa maji kutoka kichwa mpaka mguu, na natetemeka na nikibeba hiyo mzigo. Nikamwambia huyu mama, hapana, Uniongeze. Mama, nakumbuka Kikuyu word yenye alitumia, tigana wana todhie. Hivyo ndio aliniambia. Niliweka hiyo mzigo kwa stage. Nikaenda kwa stage yetu, hivyo ndio nilienda kwa nyumba. Na hiyo 30 bob.
He had seen it all, going through the tough times of upcountry and the struggles of an African city. He had been molded into a strong and all-time weapon to combat life's hurdles. He never took anything for granted.
So kukua broker ndio Mungu aliniconnect na Destiny Connector. Somebody walked in from Southern Sudan. Wakati ali walk in akanipata kama sasa, unajua kitunguu ya broker ni zile kitunguu nzuri kabisa. So wakati alinipata alikuwa anataka kitunguu in bulk, but kitunguu kama hii yangu na soko nzima haikuwa na hiyo kitunguu. So akakuja akaniuliza bei ilikuwa inauzwa 3,000, lakini kwangu mimi nilikuwa nauza 3,300, ile ya broker 300 juu. Akaniambia wewe ni mkora, kitunguu inauzwa 3,000. Nikamwambia hapana, oh, najua lakini hii haijakuja hapa na gari, imekuja na ndege. So that is how I attracted the attention of that person, because this person walked in from the Southern Sudan to Nairobi na ndege. So wakati aliniita in a very good hotel, Intercontinental Hotel. I can remember chai tulilipa 300 na soko ilikuwa chai 10 bob. Na hiyo 300 ilikuwa ni kama our mshahara yetu kwa kila siku. So nilikuwa naambia mu jamaa, okay, don't buy for me the tea, just give me 300, then I will sort myself outside. Lakini haikuwezekana because pale pia huwezi kaa kama haukuli kitu. So nikaingia, we sealed a deal. The man alikuwa anataka kitunguu mingi na kwa kila kitunguu nilikuwa napata 200 mbili. So akaniambia nataka kitunguu 1,100 gari moja, na napakia gari mbili kwa kila wiki. So nikapiga hesabu nikaona 220,000. Nikamwambia huyu okay 200, nikapiga nikamwambia then kitunguu huwezi chagua ya mtu kama una nini, kama una deposit, give me deposit. The man alinipea 200,000 deposit. Mimi kutoka pale hata sikuona pesa yenye nimeshika nisijawahi shika tena. Wakati sasa nilipata the opportunity, oh, nikaanza kuearn a lot of money. Kwa kila wiki nilikuwa na make something with 450,000 Kenya money because I could, unajua broker na kulanga to both side. I could kula part ya mwenye anauza na part ya mnunuzi. So nikaanza hapo, nikanunua gari, nikaanza kuuza kitunguu zangu. So that is how I enter in that onion business.
Things were flowing smoothly. George had made it in life. He had a good job, well paying for that matter. He had acquired the right networks, but was he ready for the future?
Unfortunately, the sister called me, the sister who volunteered for me kunifanyia med ili nisome. Akaniambia ujue next year mtoto wake next year but one anaenda form 1. So save kidogo, mimi ni save kidogo ili next year tusichekwe vile tulichekwa wakati mimi nilikuwa nasoma. Nikamwambia my sister, sio kusave, give me account I deposit for you money. So Monday ilikuwa nimwekee pesa. Kupiga simu, I called 50 missed call, hakuna mwenye alipokea. My sister had disagreement with the husband. Wakati huyo alichukua watoto, my sister aliendea watoto. So wakati aliendea mtoto, that was the end of my sister. Kumbe huyu jamaa alinunua wakora, alikuwa assistant chief. So hao youths wake, that is my sister waliua.
The sister was his ray of light. She gave up her own pleasures and opportunities to see George succeed. Now she's gone, and that's the problem with letting the light in. After it's been taken away from you, it feels even darker than when it was before. How dark did this departure appear? One event led to another, and now it is the promising hope. Hope not for one person, but for many needy souls.
Yeah, George has been my guardian. Amenisaidia in many ways and I'm grateful for that. Amenisaidia and kuna his understanding, he can understand things.
In a period of 1 month, hao watoto wote walikuja kwangu, the five. My sister aliwacha watoto watano. So the five wakakuja kwangu. Statement, wewe ndio daddy na hapa tutoki. Hata kama tutakula sukuma wiki, hapa ndio kwetu. That is how Promise Giving ilianza. We started with the five children of my late sister till now.
The five children, successful story, 3, 2 wamekuwa sawa, wamefanikiwa. Mmoja anafanya kazi kwa Darling, hiyo kwa nywele. The other one sasa ndio manager of the home, I think ako hapo nje. Then hao wawili wadogo, mmoja ako grade 8 na mwingine ako grade 7.
I was raised in a home. It's a children's home. So I find it good to give back to the society, to the community, because that's where I started and that's where nimekuwa. So it's my prayer and it is my cry. Anytime I see a good thing coming out of it, I desire it a lot. I will be glad to see over that percentage and see them we are going far. Others have achieved their dreams. And ni mapendeleo yangu when I see them there. So one day I will have a testimony to test that I once was here and I gave back at this place, and now I can see the seeds have grown to this percentage.
This promising home has become a heaven for needy humans, a ray of hope for the people of Umoja Tena. Together, we can conquer.
I'm a volunteer at this home, Promise Giving Children's Home. I joined this place at 2019 after my graduation, and I felt I needed to do something to the society, and I saw the direct way to impactively or positively impact the child is through volunteering.
So community service is basically giving back to the community. So I mostly help out with the chores that are around. When I came here, the reception was very welcoming. The director explained to me about this institution and why he decided to come up with it. And it was a very warm welcome, and that was very inviting.
This father of many tells me that he drives his motivation from these little angels, the success he has seen, being able to take kids to those big schools that he was not able to attend himself. He delights when he sees all these lovely souls run to him and believe in him no matter what comes his way. They have known him as their dad, from the little angels lying in their little cozy beds to the playgroup seeking their dad's attention, all the way to school-going children, not to mention the elder siblings who are inspired and are aspiring to join and support Dad in running this institution. It is a beautiful journey, a journey of hope and determination. It is a bright future.
I normally help the kids in cleaning, doing laundry, okay, taking them to the hospital, to the clinic. Yeah. I normally do also a field work. I sometimes attend the meetings of the students who are in high school. Ningeomba tu aendelee kuwa na roho hiyo hiyo kusaidia watoto, kuendelea pia kusaidia. Ni wengi wanahitaji, wanataka misaada, wengi wanakuja kwa mawaidha kwake. Ningeomba aendelee kuwa na moyo huo huo, ila azidi kusaidia wengine kule nje na akuwe mfano mwema kwa watoto wetu.
Mr. George is one in a million ways, because now in the community we are living in, we have seen neglectness of the children, and the government actually is doing so little to help the kids. So when we see such a person with such an initiative, actually we should come out in numbers and support him.
He's a caring, understandable, and we find good things on him, things that we didn't find on others, things that we didn't get, we get them from him. I thank him so much. I owe him a lot.
Ningependa kusema asanti na I will never forget him. Hata nikikuwa mkubwa nipate job, sitawahi sahau hata wenye wako hapa, nita come back.
My appeal to anybody that if we can work together, the way we have partnered with the USIU, we need people to partner with. We need people to partner with in order for us tufanye nini? Kubadilisha maisha ya hawa watoto. So my appeal is anybody outside there Who want to make a difference in the community, feel free to reach us.